Ndugu katika imani, ibada ya saum miongoni mwa malengo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha katika jumla ya malengo itutengeneze tabia zetu. Na tabia njema ni miongoni mwa malengo ya kutumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Katika hadithi hii mtume amefanya lengo zima la kutumwa kwake ni kutufundisha tabia njema. Na ibada ya saum ni madrasa ya kutengeneza tabia njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala haviwezi kuwa sawa alhasana, mema mazuri, wasayyi'a, na maovu. Wema na uovu haviwi sawa. Kisha Allah Jalla wa Ala akasema, idfa billati hiya ahsan, jitahidi kuzuia uovu unaofanyiwa kwa kufanya yaliyokuwa mazuri. Na hii ni katika tabia njema na ni jambo gumu sana. Yani mtu kukufanyia uovu wewe ukamfanyia wema ni gumu sana. Idfa billati hiya ahsan, zuia uovu unaofanyiwa kwa kufanya yaliyokuwa mazuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Ukiwa na kawaida ya kurejesha wema, yani mtu anakufanyia uovu wewe unarejesha wema, utamkuta yule aliyekuwa ni adui yako anakuwa ni rafiki kipenzi. Lakini jambo hili sio jepesi. Allah akasema jambo hili sio jepesi. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Jambo hili hawafikii kulipata ila wale waliosubiri. Na kweli inataka subira. Yani mtu anakufanyia maovu, wewe unavumilia, unamfanyia wema, inataka subira. Na hawalipati ila wenye hadhi za juu waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam naye akatufundisha akasema, aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, jambo ambalo litawaingiza watu peponi kwa wingi, taban baada ya Uislamu na akida, litakalo wapa nafasi ya kuingia peponi kwa wingi, taqwallahi wa husnul khuluq. Akataja mambo mawili, kumcha Allah na tabia njema. Kwa hiyo unaona kwamba mawili haya ni pacha. Hauwezi ukawa ni mcha Mungu alafu una tabia mbaya, haiwezekani, haviendani, havikai pamoja. Taqwa Allah wa su'ul khuluq, ucha Mungu alafu tabia mbaya, havikai pamoja. Kwa hiyo kama unaitaka janna, bila shaka sote tunataka janna, na ndiyo matamanio yetu, na ndiyo maana tunajitahidi kumtii Allah. Basi mambo mawili haya ni pacha, taqwa Allah, kumcha Allah, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Na tabia njema, ndugu zangu katika imani, haina taarifu moja, haina definition moja kwamba hiki ndiyo tabia njema, bali tabia njema ni kila jambo ambalo wewe unalipenda basi mwenzio analipenda. Wafanyie watu yale mambo ambayo ungelitamani na wewe kufanyiwa, na usiopenda kufanyiwa usiwafanyie watu. Ukiishi hivyo wewe una tabia njema. Kila jambo unaloliona ni baya kwako, linakukaza, hupendi, basi na watu hawapendi. Ukiishi katika utaratibu huo, utaishi ukiwa ni mtu mwenye akhlaki na tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kwamba tunafunga mchana, tunajizuia kula na kunywa, tunajitahidi kuacha yale ambayo ni ya machukizo Allah yanamchukiza, lengo la Ramadhani ni semina ya mwezi mmoja itusaidie miezi 11 inayosalia tuishi. Tazama maisha tulionayo sasa hivi katika Ramadhani. Kila mmoja anajitahidi kuwa mkarimu, kila mmoja anajitahidi kuzuia shari zake, kila mmoja ana huruma, kila mmoja anajituma kwenye ibada kadiri ya uwezo wake. Hivi ndivyo tulivyotakiwa kuishi maisha yetu ya kila siku, hata nje ya Ramadhan. Kwa ndugu zangu katika imani, Ramadhan ni madrasa. Miongoni mwa mambo tunasoma katika Ramadhan, kutengeneza tabia zilizokuwa njema. Na tabia njema ndiyo lengo miongoni mwa malengo ya kutumwa Mtume SAW sallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika nimetumwa kutimiliza tabia zilizokuwa njema. Tunamuomba Allah Jalla wala Azitengeneze tabia zetu, atujalie tu na tabia njema, tumfanye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwa ndiyo kiigizo chetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.